Leo katika TBT tunakwenda kumwangazia kiungo wa kati wa klabu ya Simba Jonas Gerald Mkude almaarufu kama Nungunungu. Jonas Mkude alizaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 1992 katika jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya Kinondoni B. Jonas Gerald Mkude alipata bahati ya kujiunga na Simba kuanzia mwaka 2011 ambapo alianzia katika kikosi cha vijana cha timu ya Simba ambapo baadaye akapandishwa katika kikosi cha wakubwa. Mechi ya kwanza ya Jonas Mkude kucheza katika timu ya wakubwa ya Simba ilikuwepo ni mwaka 2012 ambapo Simba Sports Club walikuwa wakikutana dhidi ya Moro United, ambapo Jonas Mkude alitokea benchi akichukua nafasi ya Mwinyi Kazimoto Mwitura ndani ya kikosi hicho cha Simba. Alionyesha uhodari mkubwa wa kuchezea kabumbu na kusifika kwelikweli. Lakini baadaye Jonas Gerald Mkude 2016 akakabidhiwa kitambaa cha unahodha ndani ya klabu ya Simba. Lakini 2017 Jonas Gerald Mkude akikiacha kitambaa hicho akimkabidhi Method Mwanjali ambaye alikuwepo wakati huo ndo beki wa kati kisiki wa kikosi cha Simba. Jonas Gerald Mkude huyu ni kiungo ambaye amehudumu kwa muda mrefu ndani ya timu ya Simba, lakini pia amehudumu ndani ya kikosi cha Simba katika nyakati zote, nikiwa na maana nyakati ngumu na mbaya zimekuwa zikimuhusu Jonas Gerald Mkude. Licha ya nidhamu pamoja na mambo kadha wa kenda ambayo anatajwa Jonas Mkude yanayomfanya akae nje kwa muda mrefu, lakini bado akiwepo katika eneo la uwanja, mashabiki pamoja na wapenzi wa soka wamekuwa wakimtaja kama kiungo bora kweli kweli. Jonas Gerald Mkude alijiunga na Simba akiwa na umri wa miaka 19, kwa sasa na umri wa miaka 29 na bado yupo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ama hakika anastahili kuita lejendari, ama hakika ni mchezaji mwenye mafanikio kuliko wote ndani ya klabu ya Simba. Huyu ni Jonas Mkude ambaye ni kiungo wa kati wa Simba. Huyu ni Jonas Mkude almaarufu kama Nungunungu. Hili ni soka la kulevya katika TBT, alikuwa ni Jonas Mkude.